Dhamira zangu zikaniambia hapana, revenge ya maombi ya wiki 3. Bwana Yesu asifiwe. Revenge ya maombi ya wiki 3. Ndio maana niliwaambia katika maombi acha kukoma, wacha uoga. Bwana Yesu asifiwe. Walikosea. Kitu ambacho shetani alifanya makosa ni kutuacha tuokoke na tujue ukweli wa Yesu Kristo. Haleluya. Hatutaogopa kumshambulia. Mimi sitaenda na vitu zenye sijui, nitaenda na chenye najua. Na leo hii nikiwa tu kwenye nimekuja nikakaa wapi? Hapa kabla tujaanza ibada. Ndio nikaambiwa unajua kuna operation ya kodi za shetani na operate nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaanza kuzitafuta hizo kodi na nimezipata zote. Zote kodi zote zenye ana operate nazo. Na namba yake na neno linalowafunga na lenye linawafungua kufanya kitu kwa maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa tunaanza hivyo ibada hivi karibuni, tutakuwa tunadili na anga. I don't care because I know one thing. Even Satan himself knows very well that he can never dare to eliminate me. Bwana Yesu asifiwe. Akiniua naenda mbinguni direct. Na mimi siuliwi na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ni yetu. Whatever we confess, we inherit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jikaze, acha kuwa mtu wa madoadoa kanisani, kuwa mtu ambaye umemea kwenye mwamba uliyezaa matunda yanayostahili neno la Mungu. Tusome mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Yes.
Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele.
Yeah. Ehe. Eh.
Lakini yeyote asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Imani gani uko nayo? Kuna watu hapa hata tukiwaambia waombe mambo fulani wanasema pastor, hiyo sisi hatuwezani nayo. Ah, vitu kama hizo sio sisi tutafanya, labda wewe tu ufanye. Hapana. Kuwa na kitu, mwambie Mungu niko na uwezo wa kufanya hili jambo. Mwambie Bwana mimi niko na uwezo wa kununua kitu fulani peke yangu na nipeleke kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wanaofa vitu za kumtumikia Mungu huku nje. Watu wanatoa mpaka maspika mpya kwa duka 50,000 anaileta mwenyewe anasema ndio hii. Sijakwambia uende ununue, nimekuambia uzungumziwe na Mungu. Ukienda juu pastor amesema utakaukiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine pia wanapenda kufanya vitu kwa sababu pastor amewashurutisha. Lakini soma neno na uombe na Mungu akupatie neema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku moja nikiwa hapa ndani. Siku moja nikiwa tu hapa ndani nilikuwa nimekauka. Nikashindwa, nini? Rendi kapo, chakula kapo, watoto shule. Sasa nikasema nitatoka, nitafanya nini? Mimi sijui Mungu alinena na nani. Na wakati huo watu walikuwa wanakuja wa maombezi wengi, Jumapili walikuwa wanakuja watu wa mashida shida mbalimbali. Hiyo ni kipindi ulisikia nilisema hapa na mama mwingine alisema kwamba 2,000 ndio hizi niombee na nguvu sana. Nikamwangalia sema, unaona ukitoa 2,000 kama umetoa pesa mingi, uombee Yesu atikisike. Hata mwenye hana pesa ataombewa zaidi ya kufikiria wewe mwenye uko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Because we do not pray for money. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kwa ajili ya neema ya Mungu. Akanipatia. That day sijui kwa siku ya hizo nyakati tu. Nikiwa tu kwa mahitaji mengi ndio mtu alikuja. Mimi sijawahi jua ni nani mpaka siku ya leo. Sijawahi jua. Sijui alitoanga ni dhabihu ama ni sadaka. Alikuja akaweka hapa 9,000. Kwa hii kikapu ya sadaka tu. Na mpaka leo sijawahi jua ni nani. Vile vile sijataka kujua ni nani. Lakini nilijua. Nilijua vizuri sana. Na hata chenye alikuwa anakiomba, mimi nilijua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Dolphin ndiye alikuwa treasurer. Na hata yeye hakujua because dhabihu ni tofauti na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilishika hivi, nikasikia sauti inaniambia aliyetoa hii anahitaji fulani fulani. Sitakwambia, najua yeye ndio umetarajia. Tuende mstari wa 13.
Mstari wake wa 13. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano.
Nasema nao Yes.
Kwa kuwa wakitazama hawaoni.
Yes.
Na wakisikia hawasikii.
Isaiah 6, 8, 9, 10. Tuangalie, tuendelee na hiyo mstari ulikuwa unasoma.
Na kwa kusikia hawasikii wala kuelewa.